क्या हुआ? अरे कहाँ गए? किसी ने देखा क्या? कौन है, कौन है? पकड़ो उसे, पकड़ो, पकड़ो। चोर, चोर। अरे पकड़ो, मारो। अरे पकड़ इसको। अरे फोन करो पुलिस को जल्दी से। जल्दी करो। अब पकड़ो इसको। ए, ला, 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 संभाल के। जल्दी, जल्दी करो। ले क्या?
Sir, Snehapuri colony से बार बार फोन आ रहा है sir.
अब ये लोग शांति से पुलिस वालों को पेशाब भी नहीं करने देंगे। चल गाड़ी निकाल, थोड़ी देर और ड्यूटी बजा लेते हैं।
Okay sir.
Alright, itiraf kidogo pale.
टकरा जाना।
Na ikiwa ni bila kupoteza wakati, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ndipo sasa tunakuja kulianza picha kwa disini moja maridadi tena punzi kabisa. Kumbe kuna mama fulani na ambaye sasa ameweza para basi bila shaka ni kuvamiwa. Kuna mama na ambaye sasa ameweza ni kuvamiwa, akakuwa attacked, na mwenye na ambaye sasa ameweza ni kumuattack ni mtu na ambaye sasa hajulikani ni nani.
हो सकता है।
Huku unaona kuna mwanapolisi na ambaye sasa alikuingilia. Okay.
Hello.
Kitu gani inakuendelea hapa? Mnafanya kupiga piga simu hata mwezi mkafanya serikali iweze kugonjoa kwa amani. Hamtaki serikali iweze kugonjoa kwa amani kumamayo.
अच्छा।
Aya, ikawa sasa para basi wanakuja kuweza ni kubonga. Yule mwanapolisi akawa arzoizi.
बताओ।
आप नहीं जानते क्या?
Huko alikuja kuweza ni kuuliza ni kitu gani kiliweza ni kufanyika.
वक्त अगर
Lakini akaambiwa kwamba na kitu acha kuuliza ni kitu gani kiliweza ni kufanyika. Manake hata miezi 4 iliweza ni kupita, mambo kama hii imekuwa ikiweza ni kuendelea. Huko alikuja kuweza ni kuulizwa Vavarai, ni nini na ambacho sasa para basi nyinyi kama polisi mnafanya? Usijaribu kuambia serikali itafanya kitu na ambacho sasa itaweza ni kufanya, eh? Utaniambia kama ni mimi nimeweza kutandika hii mtu.
और कोई?
Sasa mama akaulizwa ni nini kimeendelea? Akakuja kaweza ni kufahamisha kuna watu ambao walikuwa wamevalia mask wakakuja na kisha hatimaye wakaweza ni kuvamia. Okay, ulikuwa na nani kwa nyumba? Akamwambia kama na kitu nilikuwa peke yangu. Kwa nini unakaa peke yako? Mwizi alijuaje? Wekwa kofi. Kuna huyu para pa basi gadi. Alikuja kumwambia Vavarai, si ulikuwa na rekodi ndio uweze para pa basi kwenda viral. Sasa utaenda viral. Unajua mimi ni serikali. Lakini polisi mwenzake akamwambia, mkubwa, wacha nikwambie, hata kama sisi ni serikali, eh? Hii ni kama kujaribu kuweka nungunungu. Kintole kwa nungunungu utafanya sasa mambo iweze ni kuharibika sana, eh?
हमें तो
Tuachane na hii mtu. Lakini alikuja kaambia Vavarai, uko na power. Ndio na sikatai. Lakini hii mambo ya kuwa ati unakuja para pa basi bila shaka ni kufanya mambo kama hii ni kitu na ambacho sasa hakifai hata kidogo.
अब दोबारा
Lakini jamaa alikuja kaweza ni kusema yeye hataki para pa basi mtu na ambaye sasa atakuja kuweza ni kuleta ujinga. Lazima watu waweze para pa basi ni kuwa protected. Na ikasemekana zile colony ziweze para pa basi ni kuja kuweza ni kufungwa. Kisha kamcheki yule mwanapolisi tara kama hiyo. Unakuja unashikashika serikali namna hiyo. Serikali itakasirika utaona.
तो फिर
Serikali itakuja kukasirika utaona kumamayo. Aya, tuchomoke arazo hizo tukuja kupata kampani la wana Red Thunder. Wana Red Thunder ni watu ambao sasa ni saburi ya kupatiana loan. Wanakuja kupatiana loan na kadhalika.
की जरूरत है sir.
Alright. Yani hii ni showroom. Pahali unaweza ukakuja upata loan, unaweza ukakuja arazo hizi na kisha hatimaye uweze ni kupata kitu kama nini?
Hello.
Unaweza ukakuja kitu kama hapa uweze ni kupata pikipiki na kadhalika.
नहीं।
Alright. Lakini hebu tukuja kupata huyu beshti.
I am running.
Ni beshti na ambaye sasa amekuwa pale kwa hii showroom. Yeye ndiye sasa mtu na ambaye sasa anakuja kuleta hasara. Aka kabeshti sasa.
Gross.
Kumbe yeye ndiye mtu na ambaye amekuwa akileta hasara arazo hizi. Juu kila wakati anakuja anafukuza makastoma.
के लिए
Huko anakuja kaambiwa Vavarai, hata kama customer anakuja kufanya window shopping, unafaa umuonyeshe. Juu anaweza zurura zurura kidogo upate amenunua. Na kama unafaa uweze ni kujichunga sana. Hii mambo ya kuja tu unakuja kusumbua sumbua hapa watu, itabidi sasa uweze ni kujichunga.
से भी बड़ा।
Alright.
और बाइक मुझे नहीं चाहिए।
Asante sana.
Direct.
Ikawa sasa para pa basi bila shaka ndivyo hivyo, waliweza ni kuja kuweza ni kutulia huko kabisa, kanakuja kusema hey bana, pahali na ambapo unaweza mkatupata ni hapa. Punde si punde akakuingilia jamaa kwa jina ukipenda Arun Shasha.
Window shopping.
Akakuja sasa para pa basi jamaa kwa jina ukipenda Arun. Akaambiwa kama umekuja hapa kufanya window shopping, hiyo ni kitu na ambayo sasa mimi siwezi nikataka. Juu sasa wewe unakuja pale pa basi bila shaka ni kuleta nini?
मैं पैसे
Unakuja kuweza ni kuharibu pale pa basi mambo ya membership. Akaambiwa Vavarai, wacha mambo mingi. Mimi ni mtu ambaye sasa ni mwana businessman na nimekuja hapa na niko na kila document. Manake nataka pale pa basi niweze ni kuchukua pikipiki. Ah, kwa hivyo wewe unajuana mpaka na mtu wa ndani. Haya, ikabidi sasa aweze ni kuleta watu maji ya razuizi.
What?
Sorry sir, समझ नहीं आया इस इमोशन पर कैसे रिएक्ट करूं, इसलिए नॉर्मली रिएक्ट कर दिया।
It's okay.
बाहर लोगों को
Akaambia usijali, mimi sikuagi namna hii, ni ila tu leo nimekasirishwa na watu. Lakini kama wewe umekuja pale kununua pikipiki, karibu sana. Haya, jamaa akaweza ni kukaribishwa.
350
Sukku
Akakuja akamwambia pale pa basi Vavarai,
Bommireddy
uko na pikipiki pale pa basi kwa aina ya Red Thunder. Lakini akamfahamisha Vavarai, unakumbuka mtu kama vile Surya? Akamwambia pale pa basi, wachana majina yangu. Akamwambia sasa, unakumbuka upande wa Bangkok, Thailand?
अति को
Wewe tulikuanga pale pa basi ni classmate. Kule upande wa Bangkok, Thailand, unasahau? Nikiuliganitheria. Na wakati mmoja nikachukua kalamu nikaweza pale pa basi kuhakikisha kwamba na keti zazo umeibika darasani, yani pale darasani.
यार मैं
Akaona kumbe, kwa hivyo wewe ni Arun. Wakajuana. Unaona? Hivyo sasa ndivyo waliweza ni kukumbukana.
ये
Juu sasa ni kama vyenye sasa unaweza pata mtu kama mimi. Pale shuleni kuna watu tulikusoma na wao hata sijui walienda wapi.
अच्छे मौके पर
Ndio maana nakwambiaga ukifanya kitu kwa maisha, kumbuka pale papasi, this life is all about you. Juu sasa mimi nakumbuka sasa kuna watu tulikuwa tunasoma na wao, wengine tulikuwa tuna shida tukizurura na wao, wengine wakakosa kusoma, wengine hata wakatoka shuleni wakaenda, na wengine hata wakashida pale papasi, wanasema hii si hata nani hajafanya, hata mimi sifanyi.
है
Unaona?
में तो
Sasa baada ya shule ndio sasa unakujaga unapata haya. Ina kama ni atogire.
Delivery
Sasa wewe uko tu hapo. Unaona? Yaani hii maisha inakuwaga namna hiyo. Ni kama mtu hata akwambia nakupenda namna gani. Hakuna mtu amewahi penda mtu mpaka akazikwa na yeye. Kwa hivyo hata mtu akwambia nakupenda, wewe jua hawezi akakupenda ati design anaweza kazikwa na wewe.
15
Anaweza kazikwa na wewe. Yaani hao nao walikuwa ni mabishti.
पहले
Najaribu kukuonyesha usibebe urafiki sana. Usahau maisha ni yako peke yako.
नहीं सुनानी पड़ेगी।
Alright.
तो
Sasa jamaa anaweza nikufahamisha Vavarai. Tuliachaka ukiwa na bobo. Kwani iliendaje bana? Tuambie itakuwaje bana saa hii umekuja peke yako? Oh?
वो जानता
Itakuwaje na itakuwaje para pa basi kare kamanzi? Haujakuja na kare kamanzi.
मैं तो
Akamwambia kwa sababu nataka niweze nikupatia manzi surprise. Unaona?
तो
Kumbe jamaa anataka ampatie kare kamanzi, aweze nikukapatia surprise. Anataka kufanya surprise kwa kare kamanzi. Kuna manzi fulani ambaye sasa jamaa alikuwa amenoki na this time round amekuja Arzuizi
कुछ
बाद गाना
ili ampeleke manzi surprise. Akamwambia sasa wacha kushinda ukituambia. Vavarai, hebu tuhadithie ni nini na ambacho sasa kilifanyika mpaka sasa ukakuja Arzuizi ili uweze ni kuchukua bike.
bike
Sasa jamaa akamfahamisha Vavarai, mimi wakati moja mimi sikuwa najua hata kuendesha pikipiki. Juu mamangu alikuwa ametukataza, hakuwahi taka hata kidogo tuweze ni kujua mambo ya kuendesha pikipiki na kadhalika. Lakini wakati moja sasa, hii ni jamaa yetu anaelezea, wakati moja aliweza ni kupata washimani, ndio huyu Kematuka.
कीजिए। बीवी
Kematuka alikuwa anaomba pale pa basi angalau aweze ni kuongezewa kama mshahara kidogo ama apatiwe 2000 rupees. Juu mamake alikuwa pale hospitalini. Jamaa yetu kuangalia pocket akapata hana zile 2000 rupees. Kidogo hivi akacheki roti kando akaona Kamanzi. Lakini kwanza hakuona sura. Chenye aliona ni nini? Aliona pesa. Akakuja akapata manzi, we modo, habari yako?
बहुत
Si unaweza nipatia hii 2000 rupees nitakurudishia. Jamaa akachukua, Peleka mama yako hospitali.
problem.
We, huyo mwenye unapatia pale pesa yangu ni nani? Na kwanza mbona unachukua pesa yangu? Akamwambia usijali, si unaishi hapa kwa hii nyumba hii, basi utakuja utalipata kwa ofisi, nitaweza nikukupatia chapa. Sasa kumbe manzi alikuwa amekuja hapa interview, aliweza na kukuingoria shasha. Wakati alikuingilia akapata kumbe jamaa wetu naye yuko Arzuizi, na ni kamanzi na ambako sasa ni siangigi, ni kamanzi na ambako yani ni karembo.
So you are Meenakshi.
Sasa manzi alikuja kabisa na kufahamishwa, wewe ndiye Meenakshi. Manzi akamwambia ndio, mimi naitwa Meenakshi.
Question is wrong.
Kisha akakuja kuweza para pa basi nikuulize swali. Akamwambia baba, ni swali na ambapo sasa unauliza swali na ambapo sasa haifai. Yaani swali ndio umeuliza, lakini unauliza venye na sasa para pa basi bila shaka haifai.
में खर्च कर रहे
Akakuja kuweza nikuelezea namna namba sasa hiyo umeweza ni kuchora, manake manze upande wa kuchora yeye abana machizo.
temple मंदिर बना को बनाया।
Manze upande wa kuchora yeye abana machizo, na ameweza na kuchora para pa basi vitu tofauti tofauti, ameweza na kuchora michoro mingi zaidi, na kwa hivyo alikuja kueleza ni kuelezea Namna na ambao huanga anakuja kuweza ni kufanya ile michoro, yani vijana ambao sasa huanga anakuja kuweza ni kuchora ile michoro na kadhalika. Alright. Nakumbuka jamaa yetu alikuwa amemkopa manzi pesa. Sasa manzi alitoka akashindwa kayuye gitikujokageria bia, lakini punde si punde jamaa akamwekea the 2000 rupees. Unaona? Jamaa akamwekea 2000 rupees, manzi akaweza ni kubambika. Sasa hatimaye hebu tukuje kupata para pabasi. Hawa na wao sasa ni madugu. Walikuja kuweza ni kuongea kuhusu wezi. Juu unasikia kwamba naketi kwa ule mtaa kuna wezi wengi zaidi na ambao sasa wamekuwa wakisumbua watu. Sasa wanakuja kuweza ni kubonga, wanashindwa watafanya nini? Unaona? Wanakuja kuweza ni kushindwa sana tena zaidi. Ni kitu gani na ambacho sasa wanaweza wakafanya ili kuhakikisha kwamba naketi hii mambo ya wizi na watu kuja kuweza ni kuhangaishwa itaweza ni kuisha. Hawa sasa ni ma brothers.
तमाशा करेगा तो मैं हड्डियां तो
Alright.
शायद वो सच में प्यार करता होगा। तेरा ब्रेकअप हो गया तो क्या सबके साथ ऐसा ही होगा क्या?
ऐसा नहीं है।
वैसे भी प्यार के बारे में तुझे क्या पता है?
मुझे पता है या तुम्हें? बाहर मैं रहता हूँ, तुम नहीं।
भैया।
Haya, naye jamaa yetu para pa basi, huyu beshti alikuja sasa akaweza ni kupatana para pa basi na sistaki.
रोज
Kumbe kare kamanze na ambako sasa tumeona mtazamaji kwa jina Meenakshi, manze mwenyewe para pa basi bradhake mwenyewe ndio huyu. Na unasikia kwamba na keti bradhake kwa kijiji chao ni pahali ambapo sasa wizi umekuwa ni hatari zaidi.
Yes.
Na apart from kuwa wizi umekuwa pale pa basi ni hatari zaidi, bradhake yeye mwenyewe ni kiongozi wa gang, yani ni kiongozi pale pa basi wa kikosi cha kimagaidi.
Haraka.
Sasa jamaa akaendelea kuelezea mabesti zake kwamba na keti manzi aliweza ni kuwa ameweza ni kufanya kazi mzuri sana ya kuweza pale pa basi ni kufanya project, na amekuja hapa akiwa intern, yani ako internship.
करना।
Amekuja Arzuizi akiwa sasa intern, yani ni mtu na ambaye sasa amekuja intern, kama venye sasa mtu akisomea walimu unaweza ukaenda sasa intern na kadhalika.
Ahmad.
Lakini jamaa ameweza ni kumnuki manzi sana tena zaidi. Haya, hatimaye sasa alikuja kuweza ni kuitwa na mamake. Ukakuja kaambiwa, babari, nimeguza para pa basi hapa na sijaweza ni kucontrol para kompyuta vizuri.
सीखेंगे।
Lakini mamake anapenda kumsumbua sumbua kijana, juu anajua jamaa upande wa hasira uanga anakasirika haraka.
होनी चाहिए।
Akaulizwa sasa, socks unaweka hapa ya nini? Ikabidi achukue. Nakumbuka hapa kuna watoto, sasa anaona kama anaibika tena, akaitwa.
बॉटल की कैप कहाँ होनी चाहिए?
Na nikuuliza mama yako alisema aje kuhusu pale chupa? Chupa unakuja pale kuacha chupa hapa namna gani?
Glass.
Haya, jamaa akaweza ni kufunika.
हो गया है इस।
Akaamba kama naketi sasa. Siku hizi unakuwa pale mtu na ni very lazy. Mtu na ambaye sasa uko very lazy.
बस कुछ ही दिन की बात।
Haya, sasa ikabidi pale wakuja kuweza ni kuitwa Arzuizi juu naye bishti ako pale pa basi na huyu bishti yake, na anafaa kwenda pale pa basi upande wa Mayuru.
हाँ।
Huyu sasa ni brother yake. Anafaa kwenda pale pa basi upande wa Mayuru, yani anafaa kuelekea pale pa basi upande wa majuu na kadhalika.
कब तक?
Anahitaji kuelekea pale upande wa Bangkok, Bangkok, Thailand.
उठाने का काम।
Alright.
अरे, मैंने इतनी अच्छी खबर सुनी।
Lakini sasa mama alikuja kambua, nitaweza ni kuelekea pale pa basi kwa miaka 2.
ये सब
अरे
Akaulizwa kwa nini pale pa basi haufurahii?
दोनों ने मिल
Akaambia kwamba naketi sasa nitahakikisha kwamba naketi nimelipa kila kitu.
तनख्वाह तो मुझे
Huko akaambua ankoa wakati na ambapo sasa aliweza ni kudidi, aliweza pale pa basi ni kuniacha, na baada ya kuniacha
है ना?
हाँ, क्या
mambo ikakuwa sasa iko chonjo. Naye Shanu ni huyu besti na ambaye sasa unamwona kuru upande wa nje.
करता हूँ।
Huko alikuja akamwambia, mimi tayari niko na passport, kwa hivyo nataka nitafute namna na ambavyo sasa nitaweza ni kuchomoka, niende nipate kazi, nikapata kazi nipate pesa mingi, na nikipata pesa mingi hivyo ndivyo na ambavyo sasa tutakuja kubadilisha maisha.
आराम से। हाँ, उसके क्या
Tukue sasa sisi maisha yetu itaweza ni kubadilika kibisha.
फालतू की बातें कर रहा है।
Alright. Hatimaye waliweza ni kuchomoka. Tuchomoke rasmi tukuingire kwa pahali ambapo jamaa yetu anafanya kazi. Sasa amemnuki manzi. Manzi naye pia amemnuki, anamchungulia. Manzi anakaa tu kidogo kisha anamchungulia jamaa yetu stara kama hiyo. Ina maana sasa wameanza ni kupendana, wameanza ni kuvutana vutana. Unaona? Haya, jamaa akakuja kisha rrrr. Wewe Niki, project umefikisha wapi? How is the progress? Akamwambia hakuna shida, mimi naendelea tu na kazi.
Construction का मतलब डिस्ट्रक्शन है। ग्रीनरी पर बिल्डिंग्स बनाकर के फिर ग्रीनरी के लिए गूगल करते हैं, पर हम ग्रीनरी से दूर होते जा रहे हैं।
Asante sana.
How silly ना।
हाँ।
Manzi akaambia usijali. Kila kitu itakuwa sasa iko chonjo. Manzi akaendelea pale pa basi na kazi yake. Lakini ukweli na hakika ni kwamba naketi jamaa wetu ameshaweza ni kumnoki. Hata afanyi kazi yake. Jamaa afanyi kazi yake. Akisikia manzi anataka kwenda nje, oh, hallelujah. Nimesahau na ID. Haya. Wira ukirute na hinya mundu ugwitwo Kamwaro. Jamaa anasumbua tu, "Ai, wewe, kwerwo atia mundu ugwitwo? Wacha tuweze kuchomoka." Basi akajua huyu jamaa huyu lazima kuna kitu anataka.
यहीं पर तो
Alright. Ikawa sasa muda baada ya muda jamaa mpaka anamwandikia manzi message huku akimwambia kwa na kitu anataka at least waende pale pa basi out na kadhalika. Unaona? Anamwambia sasa waweza ni kwenda kukula kitu kama ice cream. We, nini Varun?
No.
Kumbe huyu best na ambaye sasa kurudi kando anaitwa Varun. Varun alikuja akaweza ni kuitwa. Wakati Varun alikuja kuitwa, akakuja akafahamishwa Vavarai. Ona message zenye namba sasa huyu mtu amekuwa akinitumia. Amekuwa akinitumia message baya baya. Kumbe jamaa alichukuanga simu ya best yake akatuma message. Alichukua simu ya kabesti akatuma message akiuliza manzi ati kana kwamba anataka aende coffee. Huku manzi akamwambia sasa mimi sitaki. Kwa nini unakuja kuharass yule msichana mwingine?
क्या है?
Sasa Varun alishindwa, ni mimi na wapi? We ni nini? Kwani huko kunaendaje? Sasa manzi naye alikuja akapata jamaa wetu chake.
भी तो है।
Jamaa akasema kaya kuhindike.
जल्दी।
Sasa manzi alikuja akampata jamaa wetu akamwambia ndio hii kahawa. Manzi alishajua ni jamaa wetu alikuwa anataka waweze ni kwenda out. Lakini jamaa akamwambia, "Ah, niona kahawa, kahawa niĩ ndinyuaga." Tena kuruta kĩroti kando inda. Jamaa anakunywa kahawa. Kumaanisha amekataa kahawa yake manzi. Manzi akajua ni uwitikia. Manzi akajua wewe utajua hujui, kisha rrr, akaona manzi rrr, akamshikia mlango inda. Manzi akaingia tena, watu wengine wakaanza kuingia. Sasa jamaa ikabidi ajifanye mzuri, lakini kuona best yake akamfungia. Kwa wira mundu, kwa nini unakuja kuanguka anguka? Hii, watu angĩ gũkũ ũguo makoragwo na ũrimũ mũno, watu wanakuwa na ujinga sana. Punde si punde, mdosi sasa aliweza na kukuingilia.
बीच में
Akakuja kuweza na kucheki ile project.
मैंने क्या?
Ile project na ambayo sasa wamekuwa wakiweza ni kufanya.
Sure. Aditya ji.
Lakini jamaa wetu aliweza ni kusimama.
Area.
Akaanza ni kuelezea huyu mtu kwa jina ukipenda Aditya.
Area.
Akaanza kumuelezea criteria zote za ile mchoro, kila kitu na ambacho sasa kimeweza ni kuchoro, mpaka manzi akashindwa kai. Yaani mimi ndiye nimefanya hii kazi, lakini jamaa anataka kuiba. Hema. Manzi akashindwa kai kile kale kidogo. Kwani huyu jamaa sasa ni mtu aina gani? Yaani nimefanya hii kazi hata huwezi ukanipatia pale pa basi ka credit.
Well done, guys.
ये क्रेडिट मेरा नहीं है सर, मैंने जो कॉन्सेप्ट बताया और present
Lakini jamaa akakuja akaweza ni kufahamisha, hii concept yenye nimeweza nikuelezea Sio yangu, ni ya Meenakshi.
Meena?
Meena.
Congrats.
Manzi akaweza ni kufahamisha congratulations. Manzi wetu kwa jina ukipenda Meenakshi.
आप चाहिए।
Naye sasa Meenakshi alikuja kuweza pale pa basi ni kupigia huyu beshti, ni brother in law.
से कॉल कर।
Huyu sasa pale pa basi ni brother yake, ama ukipenda sasa huyu ni brother yake haka kamanzi. Akaweza kufahamisha Vavarai, nitaweza ni kuchelewa, kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, utaweza kunifichia mambo ili nisije nikaweza ni kukeleleshwa pale manyumbani na kadhalika.
Arun.
Alright. Hata hivyo sasa walikuja kuweza ni kutulia razuizi na unasikia manzi ameweza ni kumnoki Arun. Unaona? Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa manzi amefanya, ameshamnoki jamaa wetu mbaya mbovu.
मैं अभी तुम स्पीकर पे डालकर mute button दबा देना।
Sasa manzi alikuja kuweza ni kufahamishwa. Najua jamaa anakupenda, kwa hivyo wacha niende niongee naye kwa loudspeaker, alafu tusikie.
क्या?
Sasa alikuja kuulizwa, hey, Namna gani bana?
नहीं।
Huyu manze kwa jina sasa Meenakshi unamuona namna gani?
तो क्या?
Eh? Unataka kusema usikii kioyo, usikii ni kama unataka kilia. Huyu manze unamuona namna gani?
मौत हुई।
Lakini jamaa aliweza na kuja kumfahamisha. Wakati na ambapo babangu aliweza ni kudedi, aliniachia hii kampani.
और
Na imekuwa sasa nikifanya kazi under pressure. Eh, ngoja. Sijakuuliza namna hiyo. Najua ndio una respect madem. Lakini what about Meenakshi? Akamwambia Meenakshi, she's a special girl. Yani ni manze ambaye sasa ni very special. Na kuna vyenye, kuna vyenye. Enyewe hata manze aliweza ni kubambika.
Hata manzi aliweza ni kubambika kwa juu yake. Oh, unajifanya kumbe unanitaka, oh? Unanitaka eti una alala yaye. Manzi amebambika. Manzi ameweza ni kubambika zaidi. Maanake ameshajua kwa manake anapendwa. Hata hivyo para pa basi Abhinav ambaye sasa para pa basi bila shaka ni brother yake alikuwa sasa anakuja kumtumia tumia tu message ara hizi na kadhalika huku ikawa sasa manzi alikuja kuweza ni kubonga na kijana wetu huku akamwambia Babarai, kuna kitu nataka uweze kuniambia Arun, nataka tu kama hautaweza para kumind uweze kunidrop manyumbani, at least unipeleke kwetu manyumbani please. Sasa jamaa akiona pale ile please, anaona hii sasa ni kali.
यार
Sasa kumbe jamaa aliomba pikipiki na hajui kuendesha pikipiki, na manzi anataka ampeleke nyumbani.
भूल।
Sasa kumbuka, hii yote ni story nawapatia pale pa basi wale mabradha zake, yani wale mabishti zake. Akaambiwa sasa wainokiria atia mwiritu. Sasa unajua hujui kuendesha pikipiki, mlifika nyumbani namna gani? Sasa jamaa akakuja kuweza nikusema Babarai, nitaweza nikuendesha polepole, usijali. Na mimi nataka uendeshe haraka juu brother yangu atakuja na akikuja apate si huko nyumbani atanikasirikia. Haya, jamaa sasa kumbe hata hajui kugurumisha pikipiki. Huyu ni ruruma kilio kwa Ngai mwathani. Ni nini? Na hataki kusema ajui. Ni kilia, ni vinye naona ni kama kunaweza kukanyesha. Tunaweza tukachukua Uber. Hapana, mimi najua shortcut, tunaweza tukaenda nyumbani. Mimi najua shortcut za hapa mtaani. Kai. Huko ni gwathuka. Jamaa kaweza kucheki akaona hapa sasa kumeharibika. Kama hujui kuendesha naweza nikaendesha pikipiki. Ai, ati asiwe ni dem. Akamwambia hapana, hii ni kitu tumeishi kuendesha tangu utotoni. Hii ni kitu nimekuwa nikinini, nimejifunza funza. Akamwambia hapana, unajua sasa we, hii sasa ni pikipiki na ambayo sasa ita inahitaji mtu mrefu. Inahitaji mtu mrefu ndiye aweze kucontrol. Okay. Ni sawa tu ni bebe. Ah, hapana, hapana, hapana. Kuja, kuja, kuja. Unaweza ukaendesha. Ah, karibu. Kumbuka yeye hajui kuendesha. Jamaa hajui kuendesha, kwa hivyo hataki pale kuna mambo sasa manzi ati atakuja kunotice jamaa hajui kuendesha pikipiki. Hata hivyo manzi atakuja kumbeba kijana wetu. Ala. Wakaweza ni kutamburuka zile nyakati za usiku usiku. Washalala. Sasa jamaa anasikia amebambika.
यहाँ से
Hata amesahau ako na manzi.
क्या?
Mama yako kindu utarona we. Si kwenu ni pale. Unaona venye kwenu kunakaa vizuri. Basi akamwambia hapana, wewe usijali. Shika simu yako juu. Kile muno pikipiki mimi najua kuendesha. Lakini hajui. Nichokopai. Aha, alafu sasa kutoka hapo ulienda nyumbani namna gani? Haujui kuendesha pikipiki? Manzi amekufikisha ukaenda nyumbani namna gani? Lakini kimwire jeshi. Sema kuteseka juu ya nini? Jamaa ako na pikipiki imejaa mafuta. Lakini juu sasa hajui kuendesha pikipiki, ilibidi sasa para papazi amesukuma.
Arun कहाँ?
Kwa hivyo alikuwa amechoka vibaya zaidi.
Lift दी थी।
Manzi akakuja kama bisho para papasi na kare kabishti. Jaba kiri ukinoga ira. Jamaa amechoka.
Lift.
Kumbe alipatana na mamorio morio ni nini?
दोनों को
Naweza nikawapatia lift tafadhali. Mwenye anajua kuendesha pikipiki. Weti au tukuo limoe.
Bye.
Sasa jamaa ako na pikipiki lakini alisukuma hiyo safari yote hadi nyumbani. Kiasi cha kwamba hata amechelewa kukuja kazini ni wakati anafika. We, ni guoko. Jamaa amefika.
कहाँ जा?
Manzi amefurahia. Umemwambia nini? Nimemwambia kila kitu.
कुछ नहीं बताया।
बता दूंगा।
हे Arun.
Hey, Same pinch.
Hey, namna gani Arun? Ah, tumevaa vizuri leo, tumevaa mavazi inafanana. Na kwa nini sasa unakaa ni kama umechoka choka? Kamwambia mimi andike kwa jihoretie muno, eh? Kamwambia wewe najua hujui kuendesha pikipiki. Ah, kamwambia hapana, hii mimi bwana mimi najua. Eh? Jamaa akamwambia nitakufunza. Ah, kama unatanifunza hebu ambiwa na huyu. Ah, hajui chochote. Wewe utie kindu oi. No abundithirio. Na labda afunzwe hakuna chochote na ambacho anajua. Sasa jamaa alibambika kusikia manzi ati atakuja kumfunza pikipiki. Na siku ile weza nikufuata.
Weekend wakakuja sasa kuiza ni kufunzana pikipiki. Wewe kwanza jamaa alikuja amevalia sasa. Yaani mimi ni mtu ambaye ni kama mwendeshaji wa sport bike.
Builder.
Haya, manzi anakuja na pikipiki.
Fast.
Jamaa akamwambia ukaita ukimitwara uru muno. Ai, hii sasa ninaendesha mithwire gendare. Ah, na umekuja na pikipiki mzuri. Shika hapa. Sasa hii mimi nagurumisha. Akaambiwa we, sio hiyo. Hii baisikeli iko hapa kando. Ai, baisikeli. Mimi nilisema nataka kufunza pikipiki sio baisikeli. Akaambiwa lazima kwanza ujue balance, na ili ujue balance unajifunza na baisikeli sio pikipiki.
क्या है?
Ai, niko na kila gia mpaka ni ya kufunga pale pa basi magoti nisiumie.
Hello.
Akaambiwa hakuna. Kama unataka nikufunze, uanze kujifunza cycling.
नहीं कहा था।
Kwani unanichukia na uniambii? Lakini hiyo si ati kitu inaweza ikanistua. Kumbe jamaa hata baisikeli hajui kuendesha.
ना।
Oi.
अरे।
Jamaa wetu hata baisikeli hajui kuendesha.
करके नहीं।
Kai kai woi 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 dawa riu dawa mami wito mami wito. Jamaa anatetemeka star kama hiyo. Basi anamchekelea. But all in all, akaendelea sasa ni kujifunza zoezi. Walalai yai.
कहा था तो।
Ina maana alikuja kuendelea kujifunza muda nenda muda rudi.
पर नहीं।
Wakati nenda wakati rudi.
अच्छा मुझे ग्लासेस दो।
Washalala. Manzi alikuja kumchekelea, lakini siku zilivyozidi kuweza ni kusonga, jamaa akaendelea para pa basi bila shaka ni kujifunza. Unaona? Jamaa akaendelea para pa basi ni kufunzwa na manzi. Ina maana manzi aliendelea para pa basi ni kumfunza kijana wetu hadi jamaa akakuja kuweza ni kujua. Ikawa sasa hata wanakuja kuweza ni kutembeleana, unaona? Ikawa sasa hata wanakuja kuweza ni kutembeleana, yani mapenzi yao yakaanza ni kushika zaidi, penzi lao likaanza ni kushika star kama hiyo cheki. Alao.
क्यों नहीं? हाँ? बस बहुत तुमने अपनी बीवी को मेरे बारे
ए, हट ना सामने से। मुझे देखना है कि आगे क्या होगा।
ये क्या है माँ? ये कैरेक्टर को 5 साल पहले मर जाना चाहिए था। ये बच्ची से बूढ़ी हो गई पर सीरियल खत्म नहीं हुआ।
अब इस सीरियल में जो झांसी है वो हमारी पड़ोसन है।
हाँ।
सच में?
हाँ।
एक दिन मुझे मिलवाओगी उससे?
पक्का मिलवाऊंगी।
अरे वाह, सब सेट है।
Ikawa sasa jamaa hata alifika pahali akaweza ni kujua kuendesha pikipiki. Asante sana. Hii yote wakati waliendelea kufanya hivi, enyewe iliweza ni kubuild trust na hata mapenzi yakaweza para pabasi ni kuwa yameweza ni kushika. Lakini hebu tukuje kupata para pabasi huu mwana polisi jina lake ni Muna. Okay. Kijana unatembea tembea hapa namna gani? Kwa nini uko na pikipiki ya sport bike? Ha? Kijana unajua sasa wewe naona iko na pikipiki na ambazo sasa ni mzuri kuliko ya serikali.
Like
Sasa alikuja kuweza ni kuharasiwa, lakini beshti yake alikuja akaweza ni kusema hapana. Huyu jamaa msije para pa basi mkaweza ni kumuuliza maswali mingi, manake para pa basi ni beshti. Unaona?
नहीं है।
Ikabidi sasa jamaa sija akaweza ni kuulizwa chochote, lakini unaona yule mwanapolisi sio mwanapolisi ambaye ni mzuri hata kidogo.
हजार के नोट निकलते हैं।
Acha nikwambie kijana, hii ujinga ambayo sasa uko nayo itabidi uweze ni kuacha. Lakini jamaa yetu hataki mambo mingi.
सही।
Jamaa aliweza ni kuondoka, akaweza ni kupatana na manzi, manake yeye chenye kilikuwa kimemleta arzuizi. Yeye alikuwa anataka pale karika manzi. Haya. Lakini sasa huyu mwanapolisi hakufurahia. Hii mtu mpaka iko na mbombo. Iko na msichana mzuri kuniliko. Unaona? Akaweza ni kukasirika sana. Sana tena zaidi. Lakini siku zilivyozidi kuweza ni kusonga, jamaa wakawa pale hata wanakuja kuweza ni kupatana na manzi. Unaona? Siku baada ya siku wanakuja wanapatana na manzi, wanaendelea para pa basi bila shaka ni kubonga, wanaendelea kubonda na kadhalika. Yani wanaendelea pale pa basi na maisha kama kawaida.
Arun.
Asante sana.
Ready नहीं?
Ikawa kila wakati anakuja kuweza ni kubonga na manzi kwa simu.
Yeah.
Oh.
Inakuwa sasa kila wakati wanakuja kuweza para pa basi ni kuweza ni kubonga, yani penzi likaendelea ni kushika.
खैर,
तुम्हारे घर आकर तुम्हें ले जाऊंगा।
Lakini manzi alikuja kaweza ni kusema ako afraid kuhusu para pa basi bila shaka brother yake.
नहीं पता।
Unaona?
Stop.
Ako afraid kuhusu para pa basi bila shaka ukilipenda ni brother yake. Juu brother yake huenda akakuja kuweza ni kufanya nini? Brother yake huenda akakuja para pa basi kukasirika akijua ati kwamba na Ketimanzi anakuja kudita. Na brother yake aliweza ni kusikia kila kitu, lakini akajifanya yeye hajasikia.
Unaona? Brother yake aliweza ni kusikia kila kitu lakini akajifanya hakuweza ni kusikia. All in all, jamaa wetu sasa naye para basi aliweza sasa ni kuja kuweza ni kuulizia ulizia huku anataka kuweza ni kujua manzi yuko wapi.
तारे दिखाएंगे।
Alright. Aliendelea kuulizia huku akapata hapa watu wanga wanakuja kuweza ni kutandikwa design kama hii. He, huko kaiwe kurua tia ningi. Akaambiwa huku watu wengi wanatandikwa. Huu mtaa ni mtaa ambao sasa ni hatari sana. Huu mtaa ni mtaa ambao sasa ni hatari zaidi. Wawa. Kijana, kijana, kijana. Na hii pikipiki ujue ni ya kuomba. Hii pikipiki ni kuomba, alikuwa ameomba. Huku sasa Jansi mwenyewe sasa ndio huyu. Kuna mama ambaye sasa anajulikana kwa jina Jansi. Jansi alikuja akaweza pale pa basi kusema huyu jamaa kama ameweza ni kuja na ni mgeni, leo tuweze kumsamehea. Lakini aweze ni kujua hapa hatutakangi watu na ambao wanakuja kuleta ujinga. Unasikia?
Famous है।
Akamwambia sasa mimi hata siko najua hii ni neighborhood yenu, mimi kuna mtu na ambaye sasa mimi natafuta. Akaambia kwamba na kiti sasa ujichunge sana. Kare kamazi kwa jina Jansi ni manzi na ambaye sasa ni celeb wa huko. Unaona?
कोई बिना
Nikamazi na wako nika celeb karzu hizo. Jamaa akamwambia sasa Vavari, tafadhali mniache. Na huyu ni brother yake Manzi. Unaona? Huyu ni brother yake Manzi na jamaa ajui. Kumbuka Manzi hajawahi muonyesha brother yake ni nani. Manzi hajawahi muonyesha sura yake brother yake. Lakini hawa walikuja kuuliza, ai, huyu jamaa sasa kwa nini mbona akuje hii mtana ako courageous namna hiyo?
क्यों भाई?
Huh? Na hiyo bike yake inakaa smart sana. Hiyo motorbike inakaa smart sana. Eh? Vinye tu sasa hatuwezi tukaichukua. Sasa jamaa aliweza ni kuboeka. Juu alienda kumtafuta Manzi lakini hakumpata. Sasa Manzi anakuja akampata. Eh, namna gani Arun?
वो एक्चुअली आज
Mbona ukakuja na hauweze kuweza kunipigia? Kamwambia ni vinye tu usiku pale na mudu mzuri. Hataki Manzi ajue aliweza ni kufukuzwa. Hataki Manzi aweze ni kujua kwamba na kidi jamaa aliweza ni kuharasiwa na kadhalika. Lakini walikuja kuweza ni kubonga. Huko akamwambia Manzi, anyway, siku zako za kuweza para basi ni kufanya kazi ya internship iko karibu kuisha.
फिर लगा तुम मेरे करीब नहीं होगी ना मीनू। पर
Na hautakuwa pale karibu na mimi tena. Sasa nikifikiria kuhusu hilo jambo linaniumiza. Unaona?
ये
Juu sasa najua hivi karibuni utakuja kuweza ni kuondoka, na ukienda itakuwa sasa nimebaki mpweke. Unaona? Alikuja kumfahamisha Manzi ukweli. Mimi kitu moja na ambacho sasa mimi najua ni kwamba naketi ukishaweza ni kuondoka Manzi, nitaweza ni kubaki mpweke. Basi akamwambia ndukamake ona ndukage kurwo ni hinya nigukorwo oi. Basi akamwambia hata mimi siku moja natamani nikuwe na motorbike yangu. Jamaa akamwambia usijali, wacha sasa para pa basi niweze nikukupeleka nyumbani. Akakuja kupigia beshte yake simu. Hey, Vavarai, nahitaji para pa basi bike. Lakini akafahamishwa kwamba na keti sasa bike hauwezi ukaipata leo. Oi. Sasa akamwambia usijali, tutaweza ni kupatana para wakati mwingine. Oi. Manzi wetu para akaweza ni kuchomoka.
नहीं।
Meenakshi.
और
Meenakshi akaweza para pa basi ni kuchomoka. Lakini hapa ndipo jamaa aliweza ni kufikiria, kaona hii mambo ya kuwa akiomba bike haifai. Kwa hivyo alikuja kuweza ni kumwambia mamake anahitaji pesa, anataka chapa anunue pikipiki.
मुझे
Akakuja akamwambia mama, mimi nataka pikipiki. Akaambiwa ndogo, eh? Nilisema hiyo mambo ya kusema ati mtu anataka pale pikipiki huko hakuna. Hiyo mambo ya kusema ati unataka pikipiki hakuna. Mairu nanu tomoroshawa wonyemo. Yaani mama anakataa. Jamaa akashindwa ligwika atia.
कितने लोग तो क्या उनकी
Mpaka sasa para papasi kazini yake anajaribu kuweza kumtetea Suku. Anajaribu kuja kuweza ni kumtetea. Lakini ilishindikana. Unaona? Ilishindikana. Mama akamwambia sasa, mimi sitakubali. Lakini jamaa alimwambia, the reality ni kwamba nakweti.
इससे कुछ
Jamaa ameenda mpaka shule, amejifunza para basi bila shaka ni kuendesha pikipiki. Na mama wewe ndio sasa tu uko na uoga. Hii uoga sasa ndio itafanya tuize ni kupata mambo mabaya mabaya.
अरे
Oi, niki. Kana ni ndimwaririe. Wewe wacha utamuongelesha na niguo kuhite au unaenda kumuongelesha umuongelesha nini? Lakini jamaa wetu ndiye hakuamini. Manake mama alienda akamwambia hii Ni pesa na itatosha pale kununua pikipiki.
ये
Ndio, siwezi nikaishi kukukataza kuweza ni kuendesha pikipiki. Kwa hivyo
रहेगा।
jichunge mwanangu, jichunge, jichunge na ujichunge sana tena zaidi.
कम
Babako alikuwa ameniambia nisiweze nikukubali uweze ni kuendesha pikipiki, lakini kama hicho ndicho tu kitu na ambacho sasa wewe unatamani, wewe nenda unanunua. Sasa jamaa alikuja akachukua pikipiki na akaamua sasa hii pikipiki itakuwa sasa ndio zawadi.
नहीं पता।
Unaona? Itakuwa sasa ndio zawadi yenye nataka kumpelekea Manzi wakati wa Girlfriend's Day, ili aweze ni kumuonyesha Manzi mapenzi. Na ikiwa kama njia moja ya kumuonyesha Manzi mapenzi, akaamua kununua nini?
Showroom.
Akaamua sasa kununua pikipiki ili ampelekee Manzi. Si ati amenunua kwa anaendesha, a a. Anataka sasa ikuwe yake pamoja na Manzi.
मेरे भाई।
Alright.
मेरी bike.
Sasa Suku naye ndiye huyu. Alikuja kaamba, "Hey, Vavarai, nimekuja pale nataka pikipiki." "Ah, wewe unakujaga tu hapa kukopa pikipiki." Akaambia, "Mimi sijakuja hapa kukopa. Ah, ah. Nimekuja hapa kununua." Unaona? Sasa ilibidi Suku aweze ni kubonga na mdozi wake ili angalau jamaa yetu aweze ni kupunguziwa nini?
Yeah.
Aweze ni kupunguziwa bei.
First June है ना?
Alright.
Yeah.
Akaweza na kufahamisha Vavarai, nataka pale pa basi wakati wa Girlfriend's Day niweze nikupatia nini? Demu yangu pikipiki. Na kwa hivyo uhakikishe hiyo pikipiki itakuwa iko ready. Sasa Suku anashindwa hii ni mambo gani? Suku anashindwa sasa hii ni mambo gani? Naye jamaa anakuja anacheki pikipiki anaona ngai, nimeshaweza ni kuangukia. Jamaa anaona hakika ameweza ni kuangukia, kwa hivyo amebambika sana tena zaidi. Alright. Jamaa ameweza ni kubambika vizuri zaidi. Eh, unatoka mahigura wewe, mtaharibu hii pati yangu imutu auendangi na hii. Funguo ndio hii, ala. Kisha sasa jamaa wetu akaweza ni kuwasha pikipiki. Ameshapata pikipiki sasa. Jamaa ameweza ni kupata pikipiki. Na unasikia kwamba na keti hii pikipiki anafaa aweze ni kutravel mbali zaidi. Juu sasa Manzi alikuwa ameshaenda Gicagi. Sasa pahali ambapo sasa ni kwa mtaani ni kama utoke hapo uende pahali kama vile Duduli. Ama utoke hapa uende pahali kama vile Kamai. Sasa jamaa anafaa aweze ni kuchomoka ardhi hizi aende hadi kwa kina Manzi manyumbani ili afanye nini? Aweze kumpatia Manzi pikipiki ikiwa kama zawadi ya Girlfriend's Day, na hataki achelewe. Kwa hivyo aliweza hata kununua maua, akaweza ni kuweka pale kwa pikipiki stara kama hiyo, na ile kofia namba sasa ako nayo aliweza ni kupatiwa na mukuru, yani aliweza ni kupatiwa na mamake na kadhalika.
और हाँ, पास रख।
Alright. Akaweza kufahamisha sasa, unaweza ukachomoka, lakini usipitishe spidi ya 40. Ujue kwamba na kweti hujaweza ni kuendesha pikipiki kwa muda mrefu, kwa hivyo haina hoja uweze ni kukimbia. Kisha kuna passport ya beshti yake, kwa hivyo aliweza ni kuiweka pale kwa pikipiki ile passport, na unajua kwamba na keti ile passport inahitajika ili kisha na maana yule beshti ataweza ni kufanya nini? Yule beshti atakuwa sasa akiweza ni kuelekea upande wa Bangkok, Thailand. Shasha ilikuwa ni mwendo wa saa 5 asubuhi, na kwa hivyo jamaa aliweza sasa ni kuchomoka. Asante sana. Sasa nataka kuweza ni kumpelekea Manzi ni ile motorbike. Asante sana. Masaa 2 yakapita, masaa 3, masaa 6, masaa 7, 8, 9, 10, bado jamaa kitamburuka. Asante sana. Enyewe ilikuwa ni safari na ambayo sasa ilikuwa ni mrefu zaidi, lakini jamaa tukuja sasa kupata ameshaumia na mwenyewe ndio huyu. Tumeacha kipeleke pale pa basi Manzi nini? Tumeacha kipeleke Manzi pikipiki, lakini sasa ndio huyu ameweza ni kuumia. Hapa sasa ni hospitalini.
Anaesthesia देकर mild
Huku alikuja akaweza ni kufahamishwa kwamba na keti kuna damu na ambayo sasa imeweza ni kukrota, na mwenye namba sasa ako pale hospitalini ako na ugonjwa anesthesia.
दीजिए।
Kuna kitu inaitwa anesthesia na ambayo sasa inahitaji pale pesa mingi zaidi. Lazima jamaa aweze ni kujua venye na sasa ile pesa itapatikana ili aweze ni kuhakikisha kila kitu kitakuwa kiko shwari. Lakini ukitazama utaona kwamba na keti jamaa yetu ako na stress. Kwani ni nini na ambacho kilifanyika? Hii yote tutakuja kujua. Manake akiona wanapolisi anatoroka. Unaona? Jamaa wetu akiona wanapolisi anatoroka stara kama hiyo. Alikuja kumpigia pale pa basi beshti yake. Akafahamishwa kwamba na Keti Vavarai Suri ameweza ni kukuwa arrested.
Suri ni beshti yake. Suri ameshaweza ni kukamatwa. Papo hapa kama na keti sasa atakuja kupiga beshti yake mwingine. Akaweza kufahamisha Vavari, mbona unipigie hiyo nini missed call zote ni za nini? Niambie kwamba na keti sasa umeshaweza ni kupika kuku. Akaambiwa hapana, nataka tuweze nikupatana pale fulani wa fulani ili kuna kitu na ambacho sasa nataka niweze nikukufahamisha.
कहाँ है? छोड़कर इस जगह क्यों?
Eh, namna gani Chakna? Eh? Pombe iko wapi? Punde si punde jamaa yetu kuingilia. Baba, ni nini umeumia? Niambie ni prank. Akaambiwa hakuna ati mambo na prank. Kuna kitu ambacho ni very serious ambacho kimeweza ni kufanyika. Kabisa bado akaamini. Kanaona tu ni kana kwamba anakuja kuweza ni kujoke. Akaambiwa Baba Rai, kuna kitu ambacho sasa kimefanyika kibaya zaidi.
क्या है?
Sasa Aruna anaweza ni kuja kubonga na mabeshti. Huku sasa haka kabisa kanashindwa. Niki kiradhi na mbele. We. Sio niambie ni nini na ambacho sasa kinafanyika. No, kwani nataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia it's a big matter. Ala. Ni kitu kubwa na ambacho sasa imeweza ni kufanyika, usinisumbue. Sasa kuna kitu kubwa na ambacho sasa kimeweza ni kufanyika na ndicho na ambacho sasa kinafanya jamaa aweze ni kutafutwa na polisi. Akiona polisi anatoroka na kuna mtu ako hospitalini. Je, mwenye ako hospitali ndiye nani?
जा रहा यार।
Mwenye ako hospitali ndiye nani? Na ni nini na ambacho sasa kimeweza ni kufanyika? Ndio kisha na maana akuwe sasa yuko pale hospitalini shisha. Sasa kucha kuweza na kufahamisha papari. Nimejaribu kubonga mpaka na MLA ili angalau niweze ni kuona kana kwamba nitapata usaidizi, lakini wapi?
नहीं है।
Ikabidi sasa wameweza ni kuchomoka, na nyakati ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku.
खोज रहा हूँ।
Jamaa alikuja akaweza na kufika pale hospitalini, huko alikuja akampata pale Papa Sanko, akaweza na kufahamisha Vavari, tafadhali nahitaji usaidizi wako.
आने से तक नहीं हफ्ते अगर वो नहीं गया तो हम सब सड़क पे आ जाएंगे बेटा।
Uncle.
Akaamba kwamba na keti sasa Suri anafaa kuelekea upande wa Dubai na ile sasa para basi nini ile passport, bila ile passport hawezi akaenda.
MLA.
Kwani passport ilikuwa wapi? Kumbuka jamaa wetu alikuwa ameweka passport kwa pikipiki, lakini sasa unasikia ikisemekana kwamba na keti sasa ile passport inahitajika, kwani passport iko wapi?
तुम लोग कार में बैठो।
Walele yaye jamaa wetu aliweza na kukuingilia huko alikuja kumpata para pa basi ni mlena ambaye sasa ndiye kusema arzo hizi
sir.
ओ
jamaa kwa jina kipenda Jaya Prakash.
उसने
Jaya Prakash ndiye kusema huu mtaa. Jamaa alikuja kaza nikufahamisha kuna kitu na ambacho sasa kimeweza kufanyika huku. Sasa kabisa kakapewa simu kaweza ni kuongea.
Phone नहीं उठाया।
हाँ।
मुझे तो बड़ा देखी commissioner
Wakati kanaongea para pa basi na Rudra,
okay दीदी, ओके दीदी।
तो ये सब अरुण को
wakati kanakuja kuweza ni kubonga na Rudra, naye jamaa wetu akaelezea chenye kilifanyika. Unaona?
बस यही हुआ था sir.
जानते हो
Wakati alirudi akapata akisema that what happened.
जैसे कितने लोग
Sasa pia kabisa akajielewa, na mimi na wewe bado hatujaelewa ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kufanyika.
Murder case में फंसा है।
वो सच में बाइक के लिए
Lakini jamaa akaambiwa kwa wanaketi sasa, mimi niko in control ya huu mtaa wote, lakini sasa ikifika ni Nansin area, hata kama niko powerful namna gani, upande wa Nansin area manzi, mimi huko sinanga si. Kwa hivyo bora sijui namna namba sasa naweza nikakusaidia, manake upande wa Nancy area manzi siwezi nikakusaidia. Lakini kamwambia babara, inataka pale unisaidie, niambie ni nini na ambacho sasa nitaweza nikufanya. Lakini mzee alimwambia get up son, amka.
के लिए इतना कर रहे हो तो मैं भी कोशिश करूंगा। अगर अगले 2
Najua para papasi ni nini na ambacho sasa kina cost huyo beshti yako, lakini italichukua kitu kama miezi 2 ili sasa niweze nikuwa in control ya huo sasa para mtaa.
महीने
Hakuna chochote na ambacho sasa naweza nikakusaidia nacho. Lakini sasa Rudra alikuja sasa para pabasi kuweza ni kubonga na Muna.
मुझे कोई नहीं
Muna ambaye unasikia kwamba naketi sasa ni mwanapolisi, na yule mwanapolisi ni kufahamisha uweze na kumcheki vizuri zaidi. Yule mwanapolisi nilikufahamisha uweze na kumcheki na mcheki vizuri zaidi. Hawa nao sasa waliweza na kukuingilia cheki, wamekuja para hospitalini fasta fasta. Na unasikia jamaa akiona polisi anatoroka. Sasa wacha afike ardhi hizi kucheki roti kando, rrrr, kupiga tu kona namna hii, rrrr, aya polisi wewe, ikabidi umejificha, lakini akakabisa akajui wewe ni kirangelia ha, wacha ujinga polisi. Ah, si hao ni polisi tu, kwani kuna kitu mbaya?
Akaambua shika hii kadi. Nataka para basi uende uko upande wa nani? Upatie daktari ili aweze ni kumsaidia mama. Mama ako huko ndani. Sasa jamaa anashindwa. Mama anafanya nini hospitalini? Haya, alikuja para basi akaweza ni kuingia kuro upande wa dhini dhini. Kumbe mamake jamaa wetu ndio huyu yuko para hospitalini. Kabisa kakashindwa gai.
कहाँ?
Ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kufanyika? Alikuja akapata mama yuko pale hospitalini tena hali mahututi.
इतना टाइम क्यों लगा इसे?
जल्दी गाड़ी निकाल।
ओए, माँ को हुआ क्या है?
सीनू।
यहाँ क्या कर रहा तू? हाँ?
माँ।
क्या माँ सिर्फ तेरी ही है? मेरे माँ बाप नहीं है? बोलना।
तेरा एक भाई भी, कुछ याद है तुझे?
ऐसी बात क्यों कर रहा है यार?
ए, क्या खानदान है तुम्हारा? तुम्हारे बाप ने।
Sasa jamaa alikuja kuweza ni kuuliza, mimi nataka niweze ni kujua ni nini na ambacho sasa kilifanyika.
ए, बोलो।
Unaona? Jamaa anasema mimi nataka niweze ni kujua ni nini na ambacho sasa hicho kilifanyika. Tondũ rĩrĩ tuitindo hau. Ndipo sasa aliweza na kuja kufahamishwa babara hii chenye kiliweza na kufanyika ni kitu kibaya zaidi. Na unasikia kwamba na kiti sasa Suri already sasa ako pale gerezani na ameweza ni kushikwa kwa makosa ambayo sio makosa yake.
बोला ना।
Unaona?
ये मुझे
Ameweza ni kushikwa kwa makosa ambayo sasa sio makosa yake hata kidogo.
कर अपने
Uko kabwa keno. Oh. Ili mambo ya kuwa ati tunakuja hapa kushinda ati tukisumbuana sumbuana ndio hata inafanya para pa basi tunakaa wajinga. Oh. Ili mambo ya kukaa hapa tunakaa tukisumbuana sumbuana ndio mambo ambayo sasa inafaa tunakaa wajinga. Babarai, nisikize. Tunaweza tukafanya kitu na tuweze ni kuokoa para pa basi nani? Tuweze ni kuokoa Suri. Juu Suri anafaa kuelekea upande wa Dubai. Suri anafaa kuelekea upande wa Dubai. Na hapa ndipo jamaa aliweza ni kukumbuka ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kufanyika. Hapa alianza ni kukumbuka ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kufanyika. Kumbuka tuliacha jamaa kienda para pa basi para ambapo manzi alikuanga. Sasa hebu nikuonyeshe ni nini na ambacho sasa kilikujanga kuweza ni kufanya nini? Ni nini na ambacho sasa swa kiliweza ni kufanyika zoezi. Jamaa aliweza ni kukuja huku sasa manzi naye sasa alikuanga yuko mtaa. Asante sana. Manzi akapanda kuru upande wa juu huku Abhinav yeye alikuanga pale pa basi ako shughuli zake za kuzurura zurura zoezi. Naye jamaa yetu sasa ameshaweza na kukuingilia. Manzi naye sasa akakuja akapigia jamaa yetu mawasiliano, jamaa akasimama. Unaona? Jamaa akasimama stari kama hiyo katikati ya jam.
Radio.
Na kisha hatimaye akatamburuka. Lakini pale alisimama aliweka jam kidogo, kisha hatimaye akaweza ni kutamburuka. Kumbuka yeye hajaweza ni kuzoea kuendesha pikipiki. Alright. Sasa alikuingilia pale pa basi kwa kina Manzi.
लगता है इलेक्शन में
Akakuja akapata hii brother in law anakuja sasa kuwa anakuja kuchaguliwa. Hii namna gani bana? Haya, akaamua kupigia pale pa basi Manzi. Akapigia Manzi simu akamwambia, hii namna gani bana?
इतनी जल्दी?
कहाँ जल्दी?
Nataka ujue sasa mimi already nimeshafika kwenu. Leo nimefika mapema. Lakini Manzi akamwambia kama na kiti sasa itabidi umengoja.
वैसे
Utagoja kitu kama dakika 10 niweze kuwa pale sasa niko ready. Kisha nitakuja pale pa basi upande wa chini nitaweza nikukupata.
ओ। अरे सुनो, यहाँ नर्सिंग या पहचान?
Hey, namna gani bana? Nikuulize, Narasini Yadav nyumba yake iko wapi?
या तो
Jamaa akaambiwa sasa Narasini Yadav ukuhura kona igĩrĩ.
अच्छा ले।
Ningĩ wĩune mwena ũcio nĩ ũkorwo wakinya. Jamaa akamwambia ina shida. Ai, kufika hapo si nitafika haraka haraka. Jamaa akachukua para pa basi bila shaka pikipiki na kisha hatimaye kofia namba sasa ruweze na kupatia na mamake. Na unasikia kwamba naketi hii kofia iliweza na kutumiwa na marehemu babake. Kwa hivyo akaweza ni kuchukua pikipiki faster faster, anataka kuelekea pale manzi wetu yalipo sasa. Wewe kwanza anaweza ni kuweka madinganga star kama hiyo. Kijana wetu sasa Aruna anaenda kumpata nani? Yuaenda kumpata sasa ni manzi.
Hyderabad में हर चीज जाना पड़ता है।
Alright. Asante sana. Kufika zoezi akapata sasa para pa basi Surena. Surena mwenyewe sasa ndio huyu huku jamaa akaweza ni kuuzia para pa basi tena direction, akaweza ni kuonyeshwa. Asante sana. Bado yunajongire jongiria ardhi bado anajongera jongiria kwa kina manzi ardhi pole pole tena mos mosa. Unaona? Yajongera tena mos mosa pole.
Pole. Na unasikia kwamba na kiti huu mtaa ile kitu namba sasa inakuwa ngara hizi ni fujo kwa huu mtaa shasha. Lakini wamekuwa wakijaribu namna ya kuweza para pa basi ni kucontrol. Unaona vipi hata aziogopi pikipiki na kadhalika. Jamaa alikuja kapaka. Ana mbio? Kijana wetu hana spidi. Jamaa yani hana spidi hata kidogo. Akapaka pikipiki lake stara kama hiyo. Asante sana. Weka kakofia. Kumbuka sasa hii ni surprise ambayo amekuja kumpatia sasa ukarupenda ni manzi wetu shasha. Hii ni surprise ambayo amekuja kumpa manzi. Hii sasa ni surprise na ambayo sasa amekuja kumpatia manzi. Na unaona hapa kumeandikwa no parking, lakini yeye dangamanya.
Rules की परवाह नहीं।
Vijana wa siku hizi majenzi wako na ujinga sana. Huh? Sasa mtu anaona hapa kumeandikwa no parking, lakini sasa anakuja kupaka. Oh, hawa watoto watukufu watukutu kabisa. Haya, wazee wakaweza ni kubonga. Sasa jamaa aliweza kucheki pahali anafaa kuenda, akaona ngai ngai kati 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 kati. Huko nitawahi fika.
ला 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 ला।
Huko nitawahi fika. Ikabidi sasa kucha kuweza ni kupanda. Wakati anapanda akapatana na Wakonyo. Towe here. Mimi ni TikTok, mimi usiniambie kitu, mimi ni TikTok. Haya. Wakonyo ndio huyu ako TikTok anajionea game. Walala yaye. Jamaa sasa naye aliweza ni kupanda, kapanda kapanda, bado anapanda juu na juu ni mbali zaidi. Kufika ardhi hizi akapata nyumba hata haijafungwa. Akaingia mos mos.
पैर रख दिया।
Huku sasa akakuja kusema, hii for the first time niingie para papa kwa brother in law na hata sijatoa viatu. Na manze venye anashinda akinistua venye brother yake para papa si ni mtu ambaye ni hatari zaidi.
Meenu
Mino.
कहाँ है ये?
Kumbuka sasa namuita para papa basi mwenzetu Meenakshi. Kunywa pale murumburumbu.
Meenu.
Minu. Lakini kucheki akapata para pa basi picha kamanzi na mako sasa nikasereba. Kaendelea kutambaa tambaa hizi. Lakini wakati aliangalia hizi picha, ai, alikuja kujiuliza, na mbona hapa hakuna picha yake manzi? Juu aliweza ni kuangalia picha zote akaona paka picha ya familia.
ये क्या?
The new family ndio hii. Lakini kwa zile picha hakuna picha yake Minu. Ama kapenda Meenakshi. Ai, akaona hakika ni kana kwamba sasa amekuja kuweza ni kukosea, kwa hivyo akachomoka. Unaona? Jamaa yetu akaweza na kuchomoka stara kama hiyo. Tena roti kando, kumbe nyumba namba sasa alifaa kuingia ni nilikuanga hapa basi bila shaka upande wa chini. Kwa hivyo faster faster aweze para hapa basi ni kukuingilia, aweze ni kupata kama ziketu shusha, aweze ni kumpata Meenakshi.
ला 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 ला।
Tan tararan tarararan ta, niko na girlfriend, hodi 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 niingie. Akaamua sasa kwamba na kwetu kwanza ajiangalie angalie star kama hiyo, kisha hodi kuo eni
हाँ
halo, namna gani wewe?
ना तुम
Basi akamwambia wewe umekuja tabauke. Yaani si sasa unajua sasa nimekuja kuja huku. Huh? Nani amekwambia kuja? Tena kwenda kuchomoka. Akamwona para basi brother yake ndio huyu anakuingilia. Sasa jamaa akamwambia babare, mbona sasa umekuja? Ha? Unawezaje kuja na hata hujaniambia? Kamwambia sasa unajua leo wake menya leo ndio kile. Sasa si ati mbona nimekuja na sijakwambia, nishafika. Ha? Na sijui hata unastuliwa na nini. Wewe utakuwa bibi yangu, brother yako hawezi akakuoa. Kisha akakuja akamwambia Guy, ya nataka kusema ulianza kuendesha pikipiki ukiwa katoto kadogo. Hey. Na kweli na ndio maana ukaendesha pikipiki nikashindwa. Unanibeba na pikipiki namna gani? Kumbe umeishi kuendesha pikipiki. Hey. Kweli wewe ni mtu na ambaye sasa ni mtu wa nguvu. Haya, akakuja para papasi akaendelea kucheki. Kamwambia hii, na kweli naona hata umeweza para papasi ni kufanya nini? Kweli naona hii mambo sasa si ati umeanza juzi.
Nice.
Hii ni mambo na ambayo sasa umeweza para papasi ni kutengeneza wakati wa kitambo zaidi. Hey, kwa hivyo hata kuchora bana, hii wewe ni mtu na ambaye sasa ni mzuri. Kaulizwa, kwa hiyo kitu hakuna kitu ingine ya maana umeona? Kwenda kabisa. Ai. Ai kwenda kufuatia kuona na dino na we. Akakuja kuweza ni kucheki. Kashindwa, kwani kuna kitu nilifaa kuona na sijaona.
Haya, cheki maneno. Punde si punde
संभल कर रहना, पड़ोस का गलत हाथ दिया है।
holikuwa Maza akaambiwa kuna mtu na ambaye sasa amekuja upande wa neighborhood na akaweza ni kumwangamia Jansi. Kumbe yule mazi kwa jina kipenda Jansi ameuawa.
तुम भी ना।
Kumbuka jumba la kwanza pahali jamaa yetu aliweza ni kuingia kapata hakuna picha zake manzi, ni picha tu za celeb fulani na ambaye sasa anajulikana kwa jina Jansi. Kumbe Jansi ameweza ni kuuawa. Na sasa huyu wa Konyo naye ndio huyu alikuja akasema huyo mtu alikuwa amevalia t-shirt ya blue na trouser ya black, huyo nilimuona. Sasa ikasemekana kutafuta mtu ambaye sasa amevalia t-shirt ya blue na trouser ya black, na mtu ambaye amevalia namna hiyo manze ni kijana wetu, amini usiamini. Woye yai ni kubaya zaidi. Manze alikuja akapatana na mwili wake pale Jansi. Jansi ndio huyo, ni wakati anakuja kuweza na kuchomolewa. Jansi ni wakati anakuja kuchomolewa na jamaa wetu kukuru upande wa dhini dhini. Jamaa wetu kukuru upande wa dhini. Aish, itakuwa namna gani? Itakuwaje? Wakasema sasa lazima para pa basi kuhakikishwe huyo jamaa hataweza na kuchomoka ardhi hizi. Lazima mwenye na sasa amefanya mauaji kuhakikishwa kwamba na keti sasa hata kuja kuweza na kuchomoka ardhi hizi. Waleleyaji Washalala.
तुम लोग जाओ।
Aisha, ikasemekana sasa kuweza sasa ni kuangaliwa kila kona, na hata huyu Jared wa production aweze ni kuulizwa kana kwamba sasa CCTV zake zinaona mtu ambaye sasa ameweza ni kuchomoka ardhi hizi. Maana akafisa kufahamishwa aweze na kurudi kwa nyumba, aweze ni kurudi para pa basi bila shaka fasta fasta kwa nyumba, na jamaa wetu hana habari ni nini na ambacho sasa kinaendelea. Jamaa hana habari, jamaa hana habari, yeye anaona tu ni kawaida. Akaamua kuvalia ile t-shirt, yani shati lake la blue.
यार
Ndipo manzi alikuja kuweza na kucheki,
है।
akaona exactly chenye yule mama alielezea ndicho jamaa wetu amevalia, wa black band and a blue shirt. We unajua unavaa the same na mtu ambaye sasa ameweza ni kupatiwa na description. Kuna mtu fulani ambaye sasa ameweza ni kufanya kitu na ambacho sasa ni kitu mbaya zaidi na umevalia the same. Jamaa akashindwa atia, akamwambia mimi hata nilikuwa kwa hiyo nyumba, itakuwaje? Mimi sijaua mtu, mimi sijaua mtu. Aish, jamaa sasa ikawa hapa hapa basi ni kubaya zaidi, watu wamekasirika tena. Ikasemekana ati huyo mtu alikuja na pikipiki, kwa hivyo mwenye ile pikipiki ni aweze kutafutwa. Najua mwenye namba sasa amekuja na ile pikipiki, manzeni kijana wetu. Sasa walianza kukuja pale pa basi bila shaka mos mos pale kwa dirisha, cheko maneno. Sasa akakuja akaweza na kuona venye watu wamejanguri, watu wamekasirika, watu wamekasirika zaidi, watu wamejam. Huku ikasemekana mwenye namba sasa amekuja na hii pikipiki hata ina registration. Kwa hivyo mwenye hii pikipiki ndiye namba sasa tunafaa kuweza kutafuta, na alikuwa amevalia a blue shirt and a black pant. Sasa ni kubaya mtazamaji, sasa manzina kufahamisha ni kubaya, watafanya nini? Jamaa wetu ataweza na kufanya kitu gani? Maskini wa Mungu ataweza na kufanya nini? Wala atakuja kuweza na kutenda kitu gani ya hizi? Manake sasa imesemekana kwamba na kweti sasa lazima aweze ni kuwindwa, lazima aweze ni kuwindwa. Kisha wakaanza sasa kufanya nini? Wakaamua sasa kuharibu ile pikipiki, na kwa ile pikipiki ukumbuke, hapo ndipo pahali na ambapo sasa passport yake Suri ilipo. Ikasemekana sasa kila jumba zianze sasa ni kuangaliwa, kila jumba hizi zianze ni kuangaliwa. Maskini wa Mungu, jamaa wetu anatafutwa, na si yeye ameweza ni kufanya nini? Si yeye ameweza ni kufanya kile kitendo, sio yeye ameweza ni kufanya kile kitendo, mpaka wanapolisi wakaapa, okay, serikali sasa inatumia mabua yake kujaribu kunusanusa tuweze kuona kama tutaweza na kupata unyambo ya hii mtu. Hii mtu unyambo yake nasikia ni unyambo na sasa ni hatari sana eh. Lazima tuweze kujaribu kutafuta hii mtu tuweze kukamata yeye tuweke yeye ndani. Wa, ni kubaya zaidi, ni kubaya kwa ule sasa mtaikawa sasa kila mtu sasa anakuja kuweza kumtafuta nani? Anakuja kumtafuta yule muuaji.
Na unasikia kwamba na kiti inasemekana muuaji ni mwenye namba sasa kona ile pikipiki. Muuaji ni mwenye ile pikipiki na ile pikipiki ni yake jamaa wetu. Na mimi na wewe tunajua vizuri zaidi. Hakuna mtu namba sasa ameweza ni kufanya nini?
अरे तेरी
Hakuna mtu namba sasa ameweza ni kuua akija kuweza ni kuangamiza. Jamaa wetu ako innocent. Ka nini? Tunasema lazima huyu mtu atafutwe na uwawe. Hakuna mambo ati ya kusema oh, sijui zilienda zikawa. Hakuna, lazima huyu mtu aweze ni kuuawa.
हिला तो हट।
Lazima jamaa aweze ni kutafutwa na wamuue. Ati venye tu namba sasa ameweza ni kuangamiza yule mwanamke, na yeye lazima kuja kufanya nini? Lazima kuja kuweza ni kutambalizwa. Ni kubaya nani? Ni kudhauku muno. Ni kubaya. Yani hapa na kufahamisha kwamba na keti sasa kumeharibika zaidi. Watu wengi. Sasa jamaa wetu alikuja kushindwa. Mimi sijafanya kitu kama hicho.
अरे घर
Sasa kamuuliza sasa tutafanya namna gani Arun? Lakini jamaa alimwambia kwamba na kitu wakati niliingia ni kama nilisikia steps. Lakini sikujua. Kulikuwa so silent. Akaulizwa Babari, kwa nini sasa umeweza ni kuingia huko? Mbona ukaweza ni kuingia ardhi hizo? Akamwambia nilikosea mlango ya namba. Nilikosea pale pa basi namba ya mlango, kwa hivyo ndio maana nikaingia huko.
लोगों के leader.
Na huwezi ukaniambia ati mimi ndiye namba sasa nimefanya namna hiyo. Sasa manzi akaambiwa wewe sasa inasemekana wewe ni goon. Na sasa kama wewe ni goon utauawa. So jua chenye namba sasa tutaweza ni kufanya. Chimeto akamwambia I'm sorry. Pole sana sikuwa najua, lakini ujue chenye kimenileta ardhi hizi ni ili tu nikuwafahamisha kwamba na keti mimi nakupenda. Chenye kimeweza ni kunileta ardhi hizi ni ili kisha na maana niweze kukufahamisha kwamba na keti mimi nakupenda. Uko nakuja kuulizwa unafikiria nini? Iose ajia kuo. Lazima niweze nikuchomoka ardhi hizi. Lazima niweze para pabasi nikuchomoka ardhi hizi. Kisha sasa huyu mwanapolisi nilikufahamisha uweze kumcheki na umcheki vizuri zaidi. Aliweza kupigiwa simu na Bushman. Bushan akaweza na kufahamisha kwamba na kiti sasa kuna mambo na ambayo sasa ina happen para pa basi bila shaka ardhi hizi kwa mtaa. Kwa hivyo anafaa aweze ni kujua namna na ambayo sasa wataweza ni kufanya nini, wataweza para pa basi bila shaka ni kukuingilia wasaidiane. Unaona? Okay. Wacha nikwambie sasa, serikali mabua yake hizi nilikwambia ni mabua nono. Inakaa kama ya mamintu akipata mimba eh? Mabua ni mununu mzuri sana, inanuza vizuri sana eh? Usijaribu kuleta kinyuriru, mambo yote iko chonjo. Haya, jamaa yetu naye sasa ndio hiyo redo soka naku. Rundi ndani ni nini? Kumbe sasa mamako hapa. Jamaa anataka kuchomoka, lakini sasa ni ngumu. Manake sasa watu wanakaa kipita pita.
बारे में कुछ
Watu wanakaa wakipita pita na jamaa anafaa aweze ni kuchomoka ardhi.
Share किया था।
Alright.
हाँ देखा था। गैस की स्मेल आ रही है दीदी।
ओ हाँ।
Haya. Ikawa sasa jamaa yetu aliweza na kuchomoka fast fast. Jamaa akachomoka upande wa nje. Sasa niweza ni kuteremka mos mos pole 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 mos mos pole pole. Na sasa yeye ni mgeni, kwa hivyo kila mtu anaweza kumjua. Yeye ni mgeni kumaanisha kwamba na kiti kila mtu anaweza kumjua ardhi hizi. Yeye ni mgeni ardhi hizi, kwa hivyo kila mtu anaweza kumjua. Acha nikwambie, huyo mtu tukishika tutaua. Tukishika huyo mtu tunamuua, tuhakikisha tumefunga kila street ardhi hizi, hakuna kuchomoka. Wa punde si punde manzi akakuingilia. Manzi aliweza na kukuingilia, ikabidi sasa aweze para pa basi ni kuja kuchomolewa. Kisha kuna huyu beta akakuja akafahamishwa Vavarai. Kwa nini sasa wewe unakuja para pa basi bila shaka kuleta ujinga? Wewe ni nani? Jamaa anakuja para pa basi kutandikwa. Juu sasa wanatafuta mwizi. Kumbuka watu wa hizi sasa chenye wanatafuta ni mwizi. Swali ni je, mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Na mwenye kufanya kile kitendo ni nani? Sasa yule mama alikuja akauliza kana kwamba ni huyu. Akasema sio huyo. Huyo mimi nikimuona nitamjua, sihitaji kumwangalia mara mbili. Jamaa akajua kumbe yule mama anasema jamaa wetu ndiye alifanya kile kitendo.
मामूली बुढ़िया CCTV है।
Wolele ya je. Washalala.
लेना तो
Itakuwa namna gani bana? Ni kubaya, yani ni korupiu, yani ni kubaya zaidi. Ardhi wenzi mande na kufahamisha kwamba naketi ni kubaya sana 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 tina zaidi. Jamaa yetu aliendelea sasa para pabasi ni kuweza na kufikiria waweze ni kujua watafanya kitu gani, lakini sasa haya yote utayapata kwenye sehemu ya pili.
Manake mimi nikicheki naona Sehemu ya kwanza inakuwa parapa basi ni mwisho mwisho star kama hiyo.
मारा।
Tupatane kwenye sehemu ya pili kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, papa hapa kwenye mitambo ya YouTube.
जवाब दे।
Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Tupatane kwenye sehemu ya pili. Asante sana maridadi.
अरे चोर है क्या? क्या हुआ? अरे कहाँ गया?